Nini na wewe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza? Na kujua u nani, mtakatifu wa Mungu. Yesu akakemea akisema, fumba kinywa chako, mtoke. Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimdhuru neno. Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, ni neno gani hili? Maana awaamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu, nao hutoka. Habari zake zikaenea kila mahali katika nchi ile. Akatoka katika sinagogi akaingia katika nyumba ya Simoni. Naye mkowe Simoni, mamaye mkwewe, alikuwa ameshikwa na homa kali, wakamwomba kwa ajili yake. Homa kali, wakamwomba kwa ajili yake. Akasimama karibu naye, akaikemea ile homa, ikamwacha mara hiyo, akaondoka akawatumikia. Na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwake, akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya. Pepo nao waliwatoka watu wengi wakipiga kelele na kusema, wewe mwana wa Mungu. Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu walimjua kuwa ndiye Kristo. Hata kulipokucha alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu. Makutano wakawa wakimtafuta tafuta, wakafika kwake wakataka kumzuia asiondoke kwao. Akawaambia, imenipasa kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, leo ninapenda kuzungumza juu ya miujiza ambayo Yesu alifanya na pia juu ya shetani. Napenda kuzungumzia juu ya miujiza Yesu aliyofanya mikuu, na pia napenda kuzungumzia kidogo juu ya shetani, kidogo, lakini sana juu ya miujiza ya Yesu. Napenda kuambia ndugu zangu kwamba Kwa hiyo usimhukumu yule mtu wala usichukue habari hizo. Fumba kinywa, shetani imeisha. Imeisha. Watu wengi wanatukuza pepo sana kwa kusema kwamba fulani bwana amesema hivi. Watu waliookoka, jamani, jamani, msipotee, mnapotea. Watu kama pepo zinakemewa, sio watu. Watu wameingiliwa, wameingiliwa na shetani. Na kwa hiyo usimsikilize shetani, muondoe, alafu mtu awe salama. Usije ukasema fulani fulani bwana, tulikuwa tunakemea pepo akasema alipewa uchawi na fulani. Jamani, unasikiliza pepo utakuwa pepo. Ukisikiliza pepo utakuwa pepo. Yesu hakusikiliza pepo. Pepo iliambiwa fumba kinywa. Katika kitabu cha Mwanzo Biblia inasema hivi, katika Mwanzo 3:4 Biblia inasema hivi, shetani alikuja akamwambia Hawa hivi, eti unaona kejeli ya ajabu, eti Mungu amekwambia usile tunda hilo, ukila utakufa, utakufa kweli. Alikuwa mkweli? Alikuwa mkweli? Jamani, nawaulizeni, shetani alikuwa mkweli hapo au ni Mungu alikuwa mkweli? Maana Mungu alimwambia mtu usile, ukila utakufa. Sasa shetani akasema eti amekwambia usile, kula utakuwa kama yeye. Si ndio haya mateso? Kila siku tunakwenda kwenye kilio, kuzika mtu. Uongo wa shetani ndio uliotuponza. Leo kila siku tunalia, kila siku tunaenda nyumba ya jirani, tunaenda nyumba ya jirani, tunalia kwa sababu ya uongo wa shetani ambao tuliusikiliza na kukubali. Leo ndugu zangu, napenda niwaambie shetani ni muongo. Hawezi kukuambia ukweli hata siku moja, na hawezi kuwa mkweli. Shetani hawezi kuwa mkweli. Kwa hiyo wakati pepo mnakemea, ninyi wainjilisti nyinyi, hakikisheni kwamba pepo asikilizwe. Wakati tulipokuwa huko duniani, ukienda kwa mganga anakuambia, aya, umelogwa. Nimelogwa na nani? Wewe si unaishi na mtu, nyumba iko mlango umeangalia nyumba yako. Sasa jamani, milango si miwili inaangalia nyumba yako? Yupo huyo huyo ndiye anakuloga. Sasa unachukiana na mtu, unaanza sasa chuki. Ndugu zangu, huko wokovuni pepo haisikilizwaki. Ukishaokoka pepo asikilizwi, anaambiwa fumba kinywa, ondoka, full stop. Na pia wachawi huku hawana nguvu. Huku kanisani huku jamani, wachawi hawana nguvu. Huyo ambaye ni mchawi aje akakuroge, yeye aje muda wake angelala usingizi, angelala usingizi ingemsaidia yeye kuliko yeye angekuja kwangu, maana kwangu hakuna, hawezi kuniroga mimi. Tunaona leo watu wanaanza kuleta stori huku kanisani, manyako salite fulani ana uchawi. Jamani, hata awe nao ataniroga basi.
Gonganisha watu, huyu ndiye ana uchawi, yule ndiye sijui nini. Usidanganywe na shetani ukahangaika ukakosa raha. Jamani, watu wa Mungu, kama umeokoka okoka, alafu kisha okoka uwe na amani, usio unasumbuliwa sumbuliwa na habari za mashetani kwamba hao wanaweza kuloga, hao sasa wameingilia nyumba yako. Jamani, shetani.
Mungu akamtetea, akaondoa jaribu lake, kwa sababu yeye alikuwa ni rafiki yake na Mungu alijua moyo wake. Leo ukitaka kuwa rafiki ya Mungu, usiwe mchoyo, usiwe mchoyo. Ukitaka kuwa rafiki ya Mungu, usiwe mchoyo. Shirikiana na Mungu vile vilivyo vyako, na Mungu atakubariki. Wangapi wanapenda kubarikiwa na Mungu? Amen. Wangapi wanapenda wawe na chakula tele, wasiombe wawape watu vyakula? Sema amen. Basi ndugu zangu, fanyeni mapenzi ya Mungu, maana Mungu anapenda kila mmoja abarikiwe na kila mmoja asiwe ombaomba. Watu wa Mungu hawataaibika kamwe, wala hawatakuwa mkia, wao watakuwa kichwa, na Bwana atawabariki. Sema amen. Atakubariki utokapo na uingiapo. Sema utokapo na uingiapo. Amen. Atabariki kapu lako la unga, litajaa tele. Sema amen. Atakubariki ukiwa mjini, ukiwa mashambani. Si unaona tuko mashambani tu, lakini tunavaa suti kama watu wa mjini, au pengine zaidi ya watu wa mjini, au mnasemaje? Au mnasemaje? Kwa hiyo utabarikiwa mashambani, alafu utabarikiwa na mjini. Kwa hiyo haijalishi popote ulipo, lazima baraka zikufuate, tena zitakufuata zenyewe. Lakini wewe ukihangaikia vya dunia hii, utahangaika mjini bado taabu, utarudi mashambani bado taabu. Lakini je, wakati wewe umemwamini Mungu, mashambani ni kwako, ni kama kule mbuga za wanyama. Naona sasa ndivyo mtu wa Mungu alivyo popote alipo, baraka zitakufuata, utazungukwa na vyakula. Yale